Na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Alhamisi, juma la 33, kipindi cha kawaida mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Ufunuo sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 10, na somo la Injili linatoka katika Injili ya Luka sura ya 19 aya ya 41 hadi 44. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu alipofika karibu ya Yerusalemu, aliuona mji, akaulilia akisema, "Laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote. Watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako." Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa familia ya Mungu, leo kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya kutolewa Bikira Maria hekaluni. Liturujia ya neno la Mungu siku hii ya leo inatupatia nafasi ya kutafakari juu ya maisha ya umilele. Tujiulize, je, maisha tunayoishi yanaakisi maisha yetu ya umilele? Ndiyo kusema kuwa tunaalikwa kukaa chini na kujichunguza ikiwa tuko mwisho kabisa mwa mwaka B, mwaka wa kanisa. Je, yale yote tuliyojifunza na kuyafahamu yametusaidia kubadilika? Au tumebaki kama mawe ya mtoni ambayo muda wote yanaishi kwenye maji, lakini ukiyapasua ndani yanatoa vumbi? Vile vile tuko mwishoni mwa mwaka, masomo haya yatutafakarishe juu ya maisha yetu tulioishi mwaka huu ambao unakaribia kuisha, kama yanatija katika kuurithi ufalme wa milele. Taifa la Mungu, somo tulilolisikia linatupatia habari juu ya namna Yesu alivyoulilia mji wa Yerusalemu. Somo hili katika maandiko matakatifu linatanguliwa na sehemu za Injili juu ya mambo ambayo Yesu alifanya alipofika Yeriko akiwa anaelekea Yerusalemu na baadaye kusulubiwa, kuteswa mpaka kufa. Tukianzia ile sura ya 19 aya ya 11 hadi ya 27, tunapata habari juu ya mfano wa talanta 10 ambazo tajiri aliwapatia watumwa wake wakati anasafiri, na aliporudi kutoka safarini akadai watumwa wake wampatie taarifa juu ya talanta hizo. Lakini kitu cha kushangaza ni yule wa mwisho ambaye talanta ile aliizika. Na kutokana na jambo hilo akamuudhi bwana wake, kwani hakujishughulisha kuizalisha ile talanta. Baada ya tukio hilo, sehemu ya Injili inayofuata ni ile ya Yesu kuingia kwa shangwe Yerusalemu, wakimshangilia kuwa mfalme anayekuja kwa jina la Bwana na amani mbinguni na utukufu juu yake. Tukirejea ile sura ya 19 aya ya 38. Tunaambiwa na wataalamu wa maandiko matakatifu kuwa Yesu wakati anaingia Yerusalemu, wakati huu hakupita njia ile iliyokuwa imezoeleka, yaani ya kutoka Yeriko kupitia Bethania na kuingia Yerusalemu moja kwa moja, ila alipita njia twaweza sema ya mzunguko, kwani alipofika Bethania anauzunguka mji na kuingilia Bethfage ili aweze kuingia mjini kupitia mlima wa Mzeituni ambao kijiografia uko juu ukilinganisha milima ya Yerusalemu. Kutokana na mazingira haya, kumbe mji wote wa Yerusalemu alikuwa anaweza kuona kwa macho. Baada ya sehemu hizo ndio tunapata habari kuwa alipokaribia Yerusalemu, yaani alipokuwa na uwezo wa kuiona Yerusalemu yote kwa macho, ndiyo anaulilia mji wa Yerusalemu ambapo ndiyo sehemu ya Injili tuliyoisikia, twaweza sema kuwa mfano aliotoa, tukirejea sura ya 19 aya ya 11 hadi 27, alilenga kuwaambia juu ya Bwana aliyerejea na kudai watumwa wake talanta. Ilikuwa ni mwangwi juu ya mambo wanayodaiwa watu wa Yerusalemu, ambapo nasi wa Kristo tunadaiwa na Mungu kulingana na talanta au karama alizotujalia katika maisha yetu. Na ole wetu kama hatutakuwa tumezalisha vya kutosha, yaani kuishi maisha ya uadilifu na kuishi mafundisho yake, ili tuweze kuwavuta watu wengine wamjue Mungu zaidi. Maneno haya tunayoyasikia katika somo hili yanafanana kabisa na maneno tunayoyasikia katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 9 aya ya kwanza, ambapo Nabii Yeremia analia kutokana na jinsi watu watakavyoangamizwa kutokana na maisha yao yasiyofaa, ambalo vile vile linafanana kabisa na habari kuhusu nabii anayeteseka, yaani kama Nabii Yeremia, Isaya na Hosea wanavyoelezea juu ya mateso, manyanyaso na machungu wanayopitia kutokana na unabii wao unaowapelekea hasira ya Mungu kwa taifa la Israeli katika Agano la Kale. Ni sawa na mateso atakayopitia Kristo mwenyewe, kwani safari hii alikuwa anaelekea Yerusalemu katika mateso. Yesu analia kwa sauti akitangazia umati wote aliokuwa ameambatana nao, wakimuimbia mfalme ajaye na amani ulimwenguni. Ni ukweli usiopingika kabisa kuwa umati ule ulikuwa unafahamu uhusiano uliopo kati ya Yesu na amani. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba mji wa Yerusalemu na Mafarisayo hawakutambua hilo. Yesu analaumu ugumu wao, kwani alijua juu ya maangamizi yatakayoupata mji huo na kuusambaratisha kabisa, kama ilivyotokea wakati wa kwenda utumwani Babiloni, japo sio kwa maneno yale yale ila yanayokaribiana. Utabiri huu unakamilika kabisa miaka ya 70 baada ya Kristo. Baadaye wakati mji wa Yerusalemu uliangushwa na kuharibiwa zaidi pale walipotaka kujikomboa kutoka kwenye dola ya Warumi. Hukumu hii inafuatana na kuwa mji wa Yerusalemu ulishindwa kutambua na kuitikia juu ya ujio wa Mungu kupitia utume wa Kristo. Ndugu zangu, sisi ulimwengu wetu wa leo nasi tunaonywa kutokana na mtindo mbaya wa maisha tunaoishi. Kwani amani imetufikia, lakini tulio wengi tumeikataa amani ili tuweze kujishibisha kwa matunda yanayotokana na mifarakano, magomvi na chuki. Tunasikia mataifa yakichochea vita vya mataifa mengine ili waweze kuuza silaha. Kibaya zaidi ni kwamba tumeshindwa kupokea habari njema na kuhalalisha mambo mabaya. Tazama ulivyo ugonjwa wa ulimwengu mzima juu ya mahusiano ya jinsia moja. Ukosefu wa uaminifu katika ndoa, tumegeuza ubaguzi na rushwa kwa kupatia jina linaloonekana kuwa si kitu kibaya ili kukiendeleza. Kwa sasa vitu hivyo tunaita connection. Ni kweli kabisa, kama hauna connection hautapata msaada. Tunaonywa na kuambiwa tunapomaliza mwaka tumugeukie Mungu na kuishi maisha yanayoendana na mafundisho yake. Ni dhahiri kwamba kama tusipojitafakari na kubadilika tutaangamia katika uozo huo na hakuna kitu kitakachosalia. Hivyo tuombe neema za Mungu kutuwezesha kubadilika na kuipokea amani na habari njema inayohubiriwa kwetu. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Paulo Stefano Laiza wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!